Chama amepenyezewa, Mkude ameutenga tena, Rashid Juma bado, Okwi anaendelea kupangusa bao la 12 kwenye TPL. Ukizoea kufiwa huogopi maiti. Amezoea kufunga Okwi, haijamuia shida pale kuweka kambani. COASTAL UNION safari hii wanatanguliwa, walitangulia Mkwakwani, wametanguliwa hapa. Bao la Emmanuel Arnold Okwi, bila safi sana, aliutenga Mkude, Rashid Juma akapiga, Okwi akaukuta, akasema hapa sifanyi kosa. Jitihada za Sud Abdallah ziligonga mwamba kwa mpira marejeo ambao umewekwa kambani na Emmanuel Arnold Okwi. Mweka mrefu, najibiwa na Mohamed Hussein. Okwi pembeni yake yuko MK14, ameutenga, imewekwa 1-2. Emmanuel Arnold Okwi tena Emmanuel Arnold Okwi alipopafunga sasa amefungua. Palipokuwa pachafu amepuliza vumbi limeondoka. Bao la pili kwake katika mchezo huu, bao la pili kwa Simba Sports Club. Na watu sasa wakinyanyua kale kamdoli kakombe, ikionekana sasa ishara ya kukaa kileleni. 1-2 safi sana, amecheza na MK14 akamrambisa nyasi Sudi Abdallah bila kumhurumia kwamba ana swaumu. Hii ni zawadi ya ndizi za mkono wa tembo na nazi kutoka Tanga. Rashid Juma sasa amedhibitiwa na Said Jailan. Panoli ni Adayum Saleh. Jailan amekwisha kwenda nje. Nafasi! Hey! Oh! Goli tamu sana anafunga COASTAL UNION. Rising Hafidh akienda kuwaonesha jambo mashabiki walio wengi wa Simba. Huu sasa umemzidi kimo Aishi Salum Manula, kama alivyofanya katika mchezo uliopita dhidi ya Simba katika uwanja wa Mkwakwani. Anaiandikia Coastal bao la kwanza katika uwanja wa Uhuru. Hili ndio goli. Angalia namna ambavyo alivyotafuta nafasi akapiga Rising Hafidh. Erasto Nyoni alikuwa mbele na Aishi Salum Manula alikuwa ametoka na kuiandikia Coastal bao la kwanza. Lianga Jean jaza mpira moja ndani huko, umemkuta muuaji Okwi! Ulipikwa muda mrefu sana kama ni ubwabwa, na sasa unaliwa. Haijalishi kuna mvua wala kuna jua, unaliwa. Haijalishi ni mkoani wala Dar es Salaam, unaliwa. Bao la tatu kwa Simba, bao la tatu kwa Emmanuel Arnold Okwi. Emmanuel Arnold Okwi ilikuja ikadondoka kwake muuaji ambaye risasi zake bado hazijakwisha kwenye magazine, kisu chake bado hakijakwisha makali. Palipochafuka amekwisha kung'uta, pametoka vumbi kwa kuandika bao la tatu. Ahmed Hussein, Clatous Chota Chama ajaza mpira moja ndani huko, imegoma goma, hatimaye imekuja bao la kileleni kutoka kwa MK14.
Chama Mwamba wa Lusaka, assist namba 8 MK14. Ndemla umepenyeza ule mpira, MK14 Coastal wanapata futari ya pilau na bamia, sijui kama inalika. MK14 kono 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 la nyani 5. Ule uporo bado unaendelea kuliwa, Dilunga akionyesha dole. Tazama pasi ile yenye viwango vya juu mno kutoka kwa Hassan Saleh Dilunga, aliyepewa ni haramia ambaye hana hatia, ambaye ameujaza wavuni na kuiandikia Simba bao la 5 ya Coastal Union. Umewekwa vizuri sana na Nicolas Gyan kwa Mohamed Ibrahim Mo, umetambalizwa mzuri sana huu. Hassan Dilunga, mpishi kala mwenyewe, mwenye kisima hapangi foleni. Simba wakifurahi kwa sababu kileleni kutamu, wanazidi kujisimika kileleni. Simba Sports Club, unapigwa juu unavimba chini, unapigwa chini unavimba juu. Dozi nzito kwelikweli wakitoa Simba Sports Club katika uwanja wa Uhuru. Aliyepika bao la 5 kwa Simba safari hii amepikiwa akala yeye. Mguu wake wa kushoto ulikwenda kumwadhibu Sudi Abdallah na kuiandikia Simba bao la 6 kwa mabingwa watetezi Simba Sports Club. Dilunga pembeni kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, jaza mpira moja ndani huko, MK14 once again unstoppable. Simba wang'ara, Simba watakata, Simba waadhibu, Simba wanakula viporo non-stop. Utamu wa kileleni bado ukiendelea kuwafurahisha mashabiki wa Simba. Wiki wiki, Mohamed Hussein Zimbwe Junior aliweka ukafika kwa MK14. Alichokifanya ni kuugusa kabla ya kufika kwa Sudi Abdallah. Radi Mkude umewekwa pembeni kwa Mohamed Ibrahim, umetengwa kwa Adam Salamba. Shambulizi kwa Simba, MK14, nafasi kwa Simba tena. Clatous Chota Chama, Chama! Hii dozi mbona kama si ya mgonjwa huyu? Mgonjwa wa mafua anafanyiwa operation ya ini katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Clatous Chota Chama akiandika bao la 8 kwa Simba. Yaani kama ni mwaji yanaangukia kwenye godoro, hayajai yanamwagika chini, hawaridhiki Simba. Kwa hila hii unaweza ukawaita Simba wa roho, Simba wa mero. Kipigo kizito kwelikweli wanapokea Coastal Union, akikamilisha karamu ya mabao kwa Simba Sports Club. Siku nzito kwelikweli, siku yenye furaha sana kwa Simba, wakirejea kileleni kwenye TPL.
Wakitimiza alama 81